Hapa.
I know this is my second time to stand before you.
Na mara yangu ya kwanza kusimama hapa tulizungumza kuhusu neno linalosema kuchomwa moyo ama mioyo.
And first time when I stood up here, we spoke about to feel cut off in your heart.
Na tulisoma neno hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ilikuwa sura ya 2 mstari wake wa 37 hadi 38.
We read the scripture from the book of Acts chapter 2, verse 37 to 38.
Na kusudi au lengo zaidi la neno letu lilikuwa kwamba wakati unasikia neno la Mungu, acha usilisikie tu kama ovyo ovyo, lakini unapolisikia lifanye kazi ndani ya maisha yako.
And the purpose of that topic was when you hear the word of God, let the word of God do something in your heart, and rather than just leave it like that.
Kwa sababu mara nyingi tunaposikiliza neno la Mungu, walio wengi hatubadiliki kwa sababu tunalisikia tu ni kama halifiki mahali kwenye mioyo yetu.
Because most of us, when we hear the word of God, it's not like the word of God doesn't do us anything for us because we don't change.
Kwa sababu makanisa yako mengi.
Because the churches are many.
Ukihesabu makanisa ulimwenguni ama hapa Australia ama hii ni Wyndham City.
If you count the churches around Australia or all over the world or even in our council,
Ukiangalia hapa tu, hapa kwenye tunaingia hapa kuko watu, hapo kuko watu, baadaye sisi tukimaliza wengine wanakuja.
when you see even here that we in this building, once we finish, other church will come in, or even next to us there is another church.
Lakini ukiangalia mabadiliko ya sisi tunaoingia makanisani na wale ambao waingia makanisani, hakuna tofauti yoyote.
But when you look at the changes for those people who go to church and those who are not, there is not any much different.
Na inawafanya wale wasiomwamini Kristo waone kama havina hata maana, havina muhimu kumwamini, kwa sababu sote tuko katika hali moja.
And that make them, those unbelievers, to feel like even people are going to church and us who are not going to church, we all the same because they don't see changes.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume
In the book of Acts,
ile sura yake ya 11,
in the chapter 11,
kuna rekodiwa mahali kwa 26 pale kwamba kwa mara ya kwanza Wakristo kuitwa, yani wanafunzi wa Kristo kuitwa Wakristo ilianza hapo.
when you read the book of Acts chapter 11, verse 26, it says that was the first time the disciples to be called Christians.
Na ukiangalia jina hilo kuitwa Wakristo halikukuwa kama ni jina la furaha,
And when you look at this word to be called Christian, it was not like a joyful name.
ilikuwa kama jina la ziaka,
It was like a teasing name.
jina kama la madharau.
It was like a teasing name.
Lakini wale ambao wapagani waliowaita Wakristo wanafunzi wa Yesu
But those pagan who call Christians the disciple of Jesus Christ,
waliona mwenendo wa wale wanafunzi wakaukompea na mwenendo wa Yesu Kristo.
they saw the behavior and conduct of disciples of Jesus Christ, of Jesus. That's why they said these people are Christians.
Kwa sababu walipoona wanafunzi walivyokuwa na wajua zamani na walivyoona walipoambatana na Kristo,
Because they just compare the way they knew our disciples before and after the new Christ is different.
wakasema hawa ni kama wadogo wa Kristo.
And they said these are like little Christian Christ.
Wadogo wa Kristo ndo ile Christian.
The small Christian Christ, that what we call Christians.
Yaani ile Christ, ile Christian iko imegawanyika kwa maneno mawili. Kuna ile Christian, the little of Christ. Yaani wale ni wadogo wa Kristo, wa Yesu.
So those are small Christ, right?
Yes. Kwa nini? Kwa matendo yao na mienendo yao.
Why? Because of the behavior and conduct.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo unaposikiliza neno la Mungu,
So once you hear the word of God,
kuna watu wengine wakisikiliza neno la Mungu wanaliweka kama yule mtu alikuja kunisema mimi.
there are people that when they hear the word of God, they feel like, this pastor just came to speak about me.
Tujue ya kwamba mtu anapokuja kuhubiri hajajua kama utakuja kanisani.
Remember, when someone comes to preach, he doesn't know if you will come to church on that day.
So kama unakuja kanisani usianze kufikiria vibaya kwamba amenisema mimi, amenifanya hivi. Hapana.
So once you come to church, don't think like, the preacher spoke bad things against me. Oh, no, no, no.
Hebu niulize hapa tumefuata nini?
Let me ask, what made us come here?
Kila naweza pata watu wawili waniambie wamefuata nini hapa.
Can I get two people to tell us, please, why we're here?
Yes.
Yes.
Kuomba.
We come to pray.
Mwingine?
Another one.
Habari ya kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
To teach one another about the good news of heaven or going to heaven.
Tumekuja basi bila kuponda muda,
Then without wasting our time,
kwa sababu tunakuja hapa, hapa ni kama hospitali, tunakuja kutafuta matibabu ya miili yetu na roho zetu iwe salama.
here is like an hospital. We are just coming here to get a medicine for our spirit.
Kuna tofauti ya hospitali na gereza.
There is a difference between hospital and prison.
Sijui nani anaweza niambia tofauti ya hospitali na gereza.
Who can tell us the difference between prison and hospital?
Mtu amefungwa na mtu amelazwa. Tofauti ni gani? Kwa nini unapelekwa hospitali? Kwa nini unapelekwa gerezani?
Someone who's put in jail or cell and someone who's admitted at the hospital. What's the difference?
Yes.
Yes. A hospital is the place for anyone who's feeling sick. You need to get a remedy or medicine. And prison for those who violating the laws are going there to be fixed up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli kama vile mtumishi amesema.
Is correct as the minister said.
Hospitalini unatoka uko mgonjwa. Nyumbani unapoenda hospitali unakuwa uko mgonjwa.
When you leave home, you're going to hospital, it's because you're sick.
Unapoenda hospitalini hautarajii kutoka hospitalini tena uko mgonjwa.
When you go to hospital, you are not expecting to leave the hospital, you're still sick.
Lakini gerezani unaweza enda uko sawa.
But in a prison, you can go, you're good.
Wanatarajia utoke huko labda wamekufanya, wamekubadilisha fulani. Yaani unaenda na status fulani, ulikuwa unaenda na tabia fulani.
They're expecting you once you leave the prison, as they've changed you.
Yaani
Even when you went with a bad behavior, maybe you come back home with a good behavior.
kwa hiyo tunapokuja kanisani hatuji gerezani, hapana.
So once we come to church, we are not coming to a prison.
Tunakuja kama hospitalini.
We are coming as people are going to hospital.
Tunakuja kumsikiliza aliyetuumba.
We are here to listen from God who created us.
Ni kama tunaenda hospitalini, tunaenda kuona wataalamu wa afya.
It's like when we go to the hospital, we go to the doctors, health doctors.
Kwa hiyo kama unakuja kanisani, weka mind yako kwa neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu. Kama ni la kwako, ulipokee na ufanyie kazi.
So once you come to church, put all your mind to the word of God. If that word is concerning you, please keep it and do something about it.
So mhubiri akihubiri hahubiri watu wote. Kama mimi saa hii siwahubiri ninyi wote, ila nahubiria mtu mmoja tu.
When the preacher is preaching, he's not preaching for all of us, for everybody. He's preaching for one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilipenda kusema hivyo kwa sababu kuna wengine wao wanaacha kanisa kwa sababu wamesikia wamehubiriwa. Na hapa hatuji kuhubiri maneno ya kukupendeza sana.
Why I say this? Because some people will leave the church because they feel like the preacher was preaching about me. But I'm sorry, because I'm not here to tell you something to make you feel good.
Kwa sababu ukienda hospitalini una kidonda, daktari hata kulia yako haitakufanya daktari asifanye ile kazi yake ya kidonda.
Because if we go to the hospital with a wound, even if you cry, the doctor will never care.
Hata kupona.
He will make sure he cleans the wound.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen. Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa hiyo neno letu litatoka kwenye kitabu cha Hesabu.
So our topic today is going to come from the book of Numbers.
Kwa hiyo tusomee Hesabu 13:27.
Hesabu 13:27.
Please read number 23, verse 17.
No, Numbers 11:27. So chapter 13 verse 27. Numbers
Hesabu 13
13 mstari wa 27.
mstari wa 27.
Kwa hiyo tunaweza somewa tafadhali.
Please read for us.
Wakamwambia wakasema,
Yes.
tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Najua nilisema napendaga kama tuko naongea hapa sisi wote tuongee, tuwe concerned.
You know, I said when I preach, I need to talk to everybody so we can feel interrupted all of us.
Mama, umesikia kesi mtumishi amesoma?
Did you hear what the minister read?
Mtumishi hawakusikia kesi umesoma huko.
Please, man of God, I didn't hear what you read.
Hesabu 13:27.
Numbers chapter 13, verse 27.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwenye atasoma Kiingereza? Are you ready, sister, to read?
Yes.
Is Numbers 13:27. Is it chapter 13 verse 27?
And they told him and said, We came unto the land whither thou sentest us, and surely it flows with milk and honey, and this is the fruit of it.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, neno lako tumeliweka mikononi mwako. Bwana tusaidie, saidia mioyo yetu, saidia fikra zetu na nia zetu. Tulipokee neno kama vile Bwana umekusudia siku ya leo. Asante Kristo kwa sababu neno ni taa na mwanga wa njia zetu, na acha Bwana lizae matunda, tuwe wasikilizaji wazuri ambao Bwana tutakaofahamu kusikia vizuri na kulishika na kuweza kuwakabidhi wengine ambao Bwana wataweza kuwasaidia wengine. Asante Roho Mtakatifu na kushukuru kwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Hebu onesha mkono kwanza hivi utoe baridi eh?
Please.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili nataka kusema kuhusu, kuna msemo wa Kiswahili unasema ama wa Kifaransa
This word, I want to say something in Swahili or French.
unasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sijui mimi ndo na
The word, there is a say in Swahili that says, the voice of many is the voice of God.
kwa Kifaransa tunasemaje? La voix du peuple c'est la voix de Dieu, si ndio?
How do you speak it in French?
Ndio hivyo mtumishi.
Ndiyo.
La voix du peuple c'est la voix de Dieu kwa French.
In French, we say the voice of many is the voice of God.
Kwa English wangapi wanaamini kwamba sauti ya wengi ndio sauti ya Mungu? Yaani wengi ndo wamesema imekuwa sauti ya Mungu.
How many people believe?
Wangapi wanaamini hivyo hiyo msemo?
How many people believe the voice of many is the voice of God?
Unaamini? Wangapi hawaamini kama sauti ya wengi sio sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we all together?
Sauti, Waswahili wanasema kwamba msemo wetu ama neno letu la leo, je, kila sauti ya wengi ni sauti ya Mungu? Kila chochote kinachopongezwa na watu wengi, je, ni cha Mungu?
Our topic today is the voice of many is the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Habari hii ambayo tumesoma ni habari ya wana wa Israeli wakiwa wametoka Misri kuelekea nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidia.
The story which we are reading now is the story of people of Israel from Egypt to Canaan.
Safari hii ya kwao ilikuwa safari ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana.
This journey was a journey full of challenging and struggles.
Tunajua wote ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa Misri hawakukuwa katika hali iliyo ya furaha sana.
We all know when the Israelites were in Egypt, they were not in a very good situation or happy situation.
Walikuwa katika hali ya utumwa.
They were in slavery state.
So utumwa sio jambo nzuri.
So slavery is not a good thing.
Utumwa ni hali ambayo unaishi katika mateso na unaishi katika hali ambayo si njema, lakini unaishi hapo kwa sababu hauwezi kujitoa mwenyewe.
Slavery is a state where you is a state in which you live in a very hardship situation. By yourself, you have no power or anything to do it.
So Mungu akaona ya kwamba katika walimwengu wote akajitwalia taifa moja katika mataifa yote ya ulimwengu kama taifa atakalotembea na.
So God saw in every nation around the world, He only chose one as His chosen nation.
Na taifa hilo ilikuwa taifa la Israeli.
And that nation, the chosen nation, was the nation of Israel.
Na hilo taifa lilikuwa kwenye mateso.
And that nation was in a very hard situation, a very hardship, in slavery.
Mungu akaona ya kwamba hilo taifa haliwezekani kutembea kuishi katika mateso na wakati ni taifa lake.
And God said, no, this is not, this is impossible for my chosen nation to keep continue living in slavery.
Katika kitabu cha Kutoka akamwita mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa.
And in the book of Exodus, we saw a boy called Moses.
Na huyo Musa ni mmoja ambaye pia naye aliishi katika hiyo, aliishi kwenye hiyo nchi ambayo walikuwa watumwa.
And Moses also lived in that country in where people of Israel were slave there.
Lakini kwa sababu Mungu alipenda ukombozi na akapenda yule mtu ambaye anawajua wale watu na aliishi kwenye hiyo nchi,
But because God wanted to do a salvation, so he chose a person that used to live in that country and the person that knows those people very well.
aliona Musa ni mtu muhimu kwa sababu ndiye alikuwa katika nchi hiyo na anawajua.
So he saw Moses as the right person because he knows those people and he used to live there.
Mungu akamwita Musa akamwambia, Musa njoo,
So God called Moses and said, Moses, come.
nataka kukutuma kwa ajili ya kukomboa ile taifa walete katika nchi ambayo nimeahidia mababu zao.
I want to send you to set my people free from the country which are slave in.
Haikukuwa jambo rahisi kwa Musa kwa sababu Musa aliishi kwenye nyumba ya yule ambaye ni Farao, aliishi ndani, alikulia pale.
That was not easy for Moses because Moses grew up in the house of Pharaoh.
Excuse za Musa zilikuwa kwamba baada ya kujua nguvu za Farao na kujua jinsi alivyo mkatili, excuse zake zikakuwa kwamba hapana, siwezi kujua, sina maongezi, sijui kuzungumza vizuri.
And Moses' excuse was like, well, I don't know how to speak very well, because he knew how savage Pharaoh was.
Lakini Mungu kwa sababu alijua Musa anataka kukimbia,
But because God knew Moses is trying to escape this calling,
Mungu akamwambia hapana, usiogope,
and God told Moses, don't be afraid.
nitakutafutia ndugu yako Haruni, naye atakuwa msemaji wako.
I will give you a helper, which is your brother. His name Aaron.
Musa akaruka kwa jambo lingine,
Moses jumped to another excuse.
au nitakapofika huko wakiniambia kwamba Mungu amenituma, niende niwaambie ni Mungu gani amenituma ili kwamba niende niwakomboe.
And then he jumped to another excuse and said, well, if I go there, how will I say, who should I tell them, which God who sent me there?
Mungu akamwambia mimi niko ambaye niko.
And God said, I am who I am.
Musa akasema hapana, hata kama hivyo hawezi wakakubali,
And then Moses said, well, even if you are, I am who I am, these people will never accept it.
kwa sababu ameshakaa miaka mingi na akili zao tayari zimeshakuwa kwenye yale mazingira ya Misri.
Because I've been there for ages and all the mind and everything are affected with Egypt's situation.
Mungu akamwambia chukua mkono wako
And God told Moses to take your hand
uweke kwenye kwapa,
and put in your armpit and remove it.
utoe.
Musa alipotoa akaona mabadiliko kabisa ya mkono.
And once he removes his hand from armpit, he saw the change in his hands.
Musa mwakili yake akasema inaweza kuwa kweli.
And then Moses said in his mind, maybe it's true.
Musa alikuwa na fimbo.
Moses had a tree, a stick,
Mungu akamwambia iweke chini.
and told him, put the stick down.
Alipoiweka chini ikageuka nyoka.
Once he put it down, the stick turned into a snake.
Mungu akamwambia ichukue.
And God told him, pick it up again.
Akaichukua tena ikakuwa fimbo.
He picked it up again and it became a stick.
Na mengine na mengine.
And so on and on.
Musa akakubali kwenda.
And Moses accepted to go.
Musa alipokubali kwenda akafanya process zote kule.
When Moses accepted to go, he did all the process.
Basi akafaulu kuwatoa wana wa Misri wana wa Israeli Misri na kuwapeleka kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa anahitaji waende.
And then he succeeded to move people of Israel from Egypt to the land which God promised them.
Lakini hapa mahali tumesoma
But the place where we read,
walikuwa wanakaribia mji wa Kanani ambao Mungu alikuwa ameahidi.
they were very near to the promised land, which is Canaan.
Na tukumbuke ya kwamba ile safari yao ilikuwa safari ya miaka mingi, japo kwamba ingechukua miezi ama wiki.
I remember the journey was meant to be just for a few days, but it took like many years.
Kusudi la Mungu kuchukua miaka mingi pamoja na wao ilikuwa tu kusudi moja la kuweza kuhakikisha kwamba zile tabia walizotoka nazo, walizokuwa nazo, ile miungu, ile tabia, ile fikra labda zinaweza ondoka, ili kwamba wakifika kwenye nchi wawe watu ambao wamekuwa na mawazo mengine tofauti.
And the reason why God took them that long time, He wanted them to change their mind, to make sure once they enter the promised land, they are new people.
Kwa sababu Mungu aliwatendea mambo mengi ambayo tunaelewa sisi sote, sitaenda kwa hayo.
Because God did so many works and wonders, we all know those things.
Sasa hapa ambapo tumesoma kwenye Hesabu 13:27 na kuendelea,
And where we read in the book of Numbers, chapter 13 and verse 27, and going on,
ni wakati ambapo sasa wanakaribia mji. Mungu anataka sasa kuwafungua waingie kwenye ile mji, na kabla ya kufika kwenye ile mji Mungu alimwambia Musa afanye jambo moja.
is the time when they were near to enter the city or the promised land, and God told Moses to do something.
Na jambo hilo lilikuwa Mungu alimwambia Musa katika hii taifa la Israeli ambao uko nao jangwani,
And God told Moses, between these tribes of Israel,
na kuhitaji ufanye kitu kimoja.
I need you to do something.
Nenda kwenye yale makabila 12,
Go to those 12 tribes of Israel
uchukue mwanamume mmoja mmoja
and select one man in each tribe
na uwatume kwenye nchi hiyo ambayo munaielekea.
and send them to that country which you guys are going to.
Na kile watakachokifanya pale,
And what they are going to do there,
waende kuipeleleza hiyo nchi,
they have to go and investigate the country.
alafu wakitoka wakimaliza hiyo process ya upelelezi
And once they finish the investigation, let them come back again.
warudi sasa na mtaendelea na safari.
And then you continue with your journey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa hii haifanyi tena.
Then,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the name of Jesus.
Na Musa alipowachagua hao wanaume 12,
And when Moses selected those 12 men,
walienda kufanya kazi yao.
they went to do their job.
Walipoenda kufanya kazi ya upelelezi,
When they went to do the investigation,
najua sisi sote tunajua upelelezi unafanywaje.
we all know what investigation means.
Kuna mtu anaweza sema jambo la upelelezi ambalo ama jinsi anavyoelewa neno upelelezi inafanywaje?
What investigation means. Who can tell us what investigation is?
Upelelezi unafanywaje?
How does investigation?
Upelelezi ni kama yaani, mfano labda kuna kitu wanahisia, labda tuseme hapo Melbourne City labda wanauza drug mahali fulani,
Investigation is like when you're suspecting something.
na labda wako sure ni kama rumors bado zinatoka,
Maybe you are not sure, just a rumors.
wanachukua baadhi ya watu waende
And then they will select some few people to go there.
waangalie jinsi gani mambo yanatembea ili wapate kujua habari sahihi sana.
to see really what is going on there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hivi wapelelezi wanapoingia kwenye mji huwa wanakuja nasema kwamba si ni wapelelezi, si ni wapelelezi.
When the investigators go to a city, do they expose themselves and say, we are investigators, we are investigators?
Si watu wanakuja kama watu wa kawaida.
They just come as a normal people.
Wapelelezi wanaweza enda kwenye bar
Investigators can go to bar.
wakajifanye kama wamoja wa wale watu.
They can even pretend to be one of the customers.
Wapelelezi wanaweza kuja shuleni wakajifanye kama wanafunzi au walimu.
They can go to school and pretend to be like a teacher or student.
Wanaweza enda hospitalini wakajifanye kama wahusika wa hospitali pale au wagonjwa.
They can go to the hospital and pretend to be like doctors or even sick people.
Wapelelezi wanaweza enda kila mahali na wanaweza jibadilisha kwa hali yoyote ile.
Investigators can go everywhere and pretend to be anything.
Kusudi lao la kufanya hivyo vyote ni kwa sababu wasijulikane.
And the reason why they do, they don't want to be exposed, they don't want to be known.
Sasa hao wapelelezi ambao Mungu amemwambia Musa wachague waende kwenye nchi ya Kanani.
So those investigators Moses selected to go to and investigate the city or country.
Kabla sijasonga, nilisema tuko nasema juu ya nini?
Before we move forward, I say we're talking about what?
Nilisema we talk about what?
That the voice of many is the voice of God.
Je, sauti ya wengi lazima iwe sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si ndio nimesema? Sababu kuna watu wanasema kwamba tukifanya election saa hii hapa Australia, si sauti ya wengi ndio inamfanya kiongozi awe kiongozi.
Amen. Because, you know, sometimes people say the voice of many is the voice of God. When we do election here, when many vote for this person, then that person will definitely pass.
Na kuna msemo wa Biblia inasema kwamba kilichofungwa hapa duniani kinafungwa mbinguni.
And there is a say that say whatever we ban here on earth is banned in heaven.
Je, ni chochote ambacho tunaweza funga hapa ndio kinaweza fungwa mbinguni?
Is that true? Everything which is banned here can be banned, can be banned in heaven as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nataka twende kwa hiyo hali munielewe kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Please, I want us to go this way. Please try to understand me this way.
Kwa hiyo hawa watu mahali hapa tumesoma watu wameenda kufanya kazi yao kama vile walivyotumwa na Musa.
As we read, as these 12 people went to do the investigation,
Na walipomaliza kazi yao wanarudi sasa hapa kwenye tumesoma, wanawakusanya watu wote pamoja na Musa, wanatoa sasa ripoti ya kile ambacho wamekifanya.
and once they finished investigation, they went back to Moses and gave the report to Moses.
Ukiendelea kushuka 28 hapo ambapo tumesoma,
When you read down to 28,
utagundua ya kwamba walianza kuwa na wapelelezi walikuwa 12.
you will notice the investigators was 12.
Ukishuka hapo tu utaona kwamba kulianza kuwa masemi ya vikundi viwili katika watu 12.
When you read down there, you see there is a different now.
Tunaona wakati walisimama kuanza kutoa ripoti kwa Musa na taifa lote la Israeli,
You see, when they started giving a report to Moses and to the rest of Israelite,
tunafika mahali tunaona kwamba kuna watu ambao wote walikuwa kwenye upelelezi, lakini masemi yanaanza kubadilika.
you see some people, they are now talking different things, but even though they all went to investigate the country.
Sitahitaji kusoma, ni historia hiyo inaanza hiyo sura ya 13 na sura ya 14. Ukisoma hapo yote utajua kile ninachotaka kusema.
I don't need to read all the chapter, but if you read by your own time, you see what I'm talking about.
Kwa hiyo niko nataka kusema kwamba waligawanyika vikundi viwili.
What I'm trying to say, those investigators, they separated themselves into two groups.
Musa alikuwa na watuma waende waangalie nchi kama iko namna gani.
Moses sent them to go and investigate the country and see how the country is.
Kuna maziwa,
If there is milk, if there is honey, there is people are strong people, giant.
kuna asali, kuna watu wenye nguvu, kuna watu ambao hawana nguvu.
There are people are not strong, so weak.
Nchi ina rutuba au haina rutuba,
As the land is fertile or not.
nchi ina mwonekano mzuri au haina mwonekano mzuri.
As the country has a very good looking or not.
Kwa sababu Mungu alimwambia Musa, nitawapa nchi
Because God told Moses, I'll give you the country.
Hiyo nchi imejaa asali na maziwa.
I'll give you a land full of milk and honey.
Lakini tuulize, asali inapatikana wapi?
But let's ask, where do we get honey?
Asali tunaipata wapi?
Where do we get honey?
Eh? Yeah, speak, speak. Tunapata asali kutoka nyuki.
We get the honey from bees.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hizo nyuki ni rahisi kweli kwenda kuchukua asali tu, unaenda tu kwa sababu ni asali?
Is that very easy to go and get milk, get honey from bees?
Mungu anapokuambia atakupa nchi ya asali, inamaanisha utaenda tu kuchukua asali ovyo ovyo hivi bila kufanya kazi?
When God tells you, I'm gonna give you a land of milk, do you think it's gonna be easy without working?
Au maziwa inatoka wapi?
Or the milk, where is it coming from?
Maziwa inatoka kwenye minyama,
The milk comes from cattle.
inatoka kwenye ng'ombe, mbuzi, ngamia na kadhalika.
Can be from cow, from goats, or wherever.
Hauwezi ukapate maziwa bila kuikamua ile mnyama wako,
You can never get milk if you don't squeeze the things.
na kwa kukamua hiyo lazima unahitaji akili fulani.
And to squeeze it, you need some kind of intelligence.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Yenye niko nataka kusema ni kwamba wakati Mungu aliwaambia nitawapa nchi nzuri, na walivyokwenda kweli waliona hiyo nchi ni kweli, ni kama vile Mungu alivyosema.
What I'm trying to say, when God told them, I will give you a good land, of course they went there and see the good land.
Mtumishi, tusomee 28 hapo.
Please, man of God, read verse 28,
You will read for us 28.
the same chapter.
The same chapter 28.
Inasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Wakati you will read, yeah? Wakati ambapo walienda kuipeleleza na wameona kwamba ile nchi ni kweli kama vile Mungu alivyosema, wanakuja na lakini, wanakuja na neno lakini.
When they went to investigate, they saw what is really, the land is good, but they came with something bad.
Read.
na miji yao ina maboma,
Soma. And the country is full of gates.
nayo ni makubwa sana.
And the gates are very, very big and strong.
Na pamoja na hayo
And on top of that,
tuliwaona wana wa Anaki huko.
Finish?
Ndiyo.
Ishia. Yeah, read.
Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. And moreover, we saw the children of Anak there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Unaona katika ile 28 inafanya yale makundi ya watu 10, ile kundi ya watu 12 kugawanyika sasa.
You saw when you read the verse 28, you see those 12 people divided into two parties.
Na walipogawanyika watu 10 walienda sehemu yao,
And once they divided themselves, 10 people went in one group, and 2 people remained in another group.
watu wawili wakaenda sehemu yao. Na ripoti ambayo imekubalika na watu wengi ilikuwa ripoti ya wale watu 10.
And the report which was accepted with many people was the report which was given by those 10 people.
Na ile ripoti haikukuwa ripoti nzuri kabisa.
And the report was not good.
Ilikuwa ripoti ya kuwaogopesha.
It was a report of fear.
Ukisoma 27 ilianza vizuri.
When you read 27, the story starts good.
Ukianza hiyo 28 unaona kwamba mambo yanabadilika.
When you read 28, you see things start changing.
Yes, kuna hiki na hiki na hiki,
Yes, we saw this and this, but nevertheless.
lakini ukisoma mstari wa 29 na kuendelea,
But when you read 29 and so on and going on,
wakati hiyo ripoti inatolewa, watu waliogopa, watu walikata tamaa, watu walianza kumnung'unikia Musa, Mungu, kuona kwamba kazi yote Mungu amefanya ni bure.
when they gave the report, people start mourning and start feeling angry with Moses and God because they thought like everything I've done is nothing.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Caleb
But there is one person called Caleb
pamoja na Joshua.
and Joshua.
Hao watu wawili walikuwa katika ile kundi la wapelelezi,
Those two people were also in those 12 investigators.
wakaenda pande yao.
They went in one group.
Wao japo kwamba hao watu 10 walileta ujumbe wa hofu, ujumbe wa kukatisha tamaa, ujumbe wa kuvunja moyo,
Even though the 10 people gave the A fearing report,
Lakini hawa wawili walileta ujumbe wa tumaini.
but those two people gave them a hope report.
Kati ya hofu na tumaini ni wapi ambapo watu huwa wanaelekea sana?
Between fear and hope, which said people will always go?
Najua ya kwamba sitawauliza kwa sababu muda unaenda. Hofu inawachukua watu wengi sana.
Fear always takes many people.
Tukileta jambo la hofu hapa watu wengi tutaamini.
If we bring a fearful report, many people will believe it.
Lakini tukileta jambo la tumaini hapa wawili ama mmoja ndo atakubali.
But if we bring a hopeful report, maybe one or two people will believe it.
Na ndio maana unaona watu wengi tunakuja kanisani tunaamini uongo kuliko kuamini kweli.
And that's why you see many people will come to church, we believe liars than believing the truth.
Sababu kuna watu hapo wanaweza sema tukiwa wachache hapa hatuna Mungu.
But people can say, if you are not many, then we have no God.
Yaani kule kwenye kuna watu wengi ndio kuko Mungu.
That means where there's so many people, that's where God is.
Sitaki kumaanisha kwamba kwa sababu tuko wachache ndio ni must tuwe na Mungu, hapana.
I'm not trying to say because we are small in number, then we have God. No.
Lakini sio kwamba sauti ya wengi lazima iwe sauti ya Mungu.
But it doesn't really mean the voice of many is the voice of God.
Kwa sababu tunaona hapa kwenye story hii ukisoma peke yako polepole utagundua kwamba watu 10 walileta ujumbe wa hofu na wana wa Israeli wakakubali sana sana hiyo hofu kuliko kukubali tumaini ambalo walipewa na Caleb na Joshua.
Because if you read by your own time, you see those 10 people gave the fearful report, and people of Israel, they believe that report.
Na wakati walipoamini hawa wawili Caleb na Joshua waliposimama kuleta ripoti nzuri,
And once they believe, the two people, Caleb and Joshua, when they stood up and gave the hopeful report,
wana wa Israeli hawakuamini kabisa.
the Israel people did not believe it.
Wakasema wakataka kuchukua mawe wawaue.
They were ready to take stone and start stoning them.
Wakatetelewa tu na Mungu.
And they were just protected by God.
Kwa sababu Caleb alisema hapana, hata kama kuna shida, hata kama tumewaona hao watu,
Because Caleb said, even if there is a struggle, even if we saw the children of Anak,
lakini tusimame twende tuingie kwenye mji.
but let's please stand up and go and conquer that land.
Kwa sababu alijua kuna asali, lakini asali hawezi chukua bila nyuki.
Because he knew there is a honey, but you can't get honey without bees.
Na kusudi la Mungu kuwapeleka huko kupeleleza ilikuwa kwa sababu
And the reason why God sent them to go and investigate,
aweze kuangalia akili zao zikoje.
he wanted to check their brain, the intelligence.
Na Biblia inasema walipokuja na hiyo habari mbaya,
And the Bible said when they came with that wrong information,
Mungu aliweza kuangamiza hao watu.
God punished those people.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa watu ambao wametoka Misri ni watu wawili pekee ndio wamefika Kanani.
Now, that's why the Bible says, for everyone that came from Egypt to Canaan, only two people succeeded.
Wanaposema watu wawili ni kusema wale wote ambao watu wazima ambao wamevuka mto wa Yordani, wale watu wakubwa ambao wametoka, walimuona Farao ama walikuwa kwenye yale mateso.
When they say only two people, they only mean for those who are adult, for those who saw Pharaoh.
Yaani wale waliozaliwa kwenye jangwa
Those who were born in deserts, they are not spoken about.
hawasemwi hapa. Ndio maana wanasema watu wawili tu ndio wamefika Kanani.
And that's why they only say only two people are made Cain.
Yaani wao wanasema wale walioona miujiza, wale walioona shida, wale waliofanya kazi wakavuka mto wakaona wanakimbizwa.
Yeah. So it only means for those who saw the miracle and wonders, those who saw everything.
Biblia inasema kwamba wawili tu.
The Bible says only two people made it.
Na kilichofanya Caleb na Joshua wafike ni kwa sababu ya kazi ya upelelezi waliokuja nao.
And the reason why Caleb and Joshua made it is because of the job of investigation.
Wakati walienda kila kitu kilikuwa sawa.
When they went, everything was good.
Sio kusema kwamba hakukuwa kitu ya kuogopesha, hapana, ilikuwa.
It's not like there was not anything to make them fear. No.
Unaona hawa watu hawa 10 walikuja na habari njema, walikuja na habari ya kweli, lakini inafika ukishuka 30, 27, 30 hapo
You know, those 10 people, they came with a good report, but when you read down there on verse 30,
wanakuja na neno la uongo.
they just come with a lying report.
Wanasema kwamba tulipowaona wale watu Tulijiona sisi kama mapanzi na wao ndivyo wakatuona sisi kama mapanzi.
So, as I said, when we saw those people, we look at our own and we say, well, we are just like grasshoppers before them.
Na tulisema hapa upelelezi unafanyika kwa siri, haufanyiki kwa uwazi.
And we say here, investigation is always done into secret.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba walipokuwa na hofu walianza kuongeza uongo na wakataka watu wa Israeli wakubaliane na ule uongo.
You see, when they had that fear in them, they started adding liars, so people of Israel can believe that liar.
Na wengi wakaamini na wakafia jangwani.
And many believe it and follow it.
Mungu akawaangamiza wote jangwani.
And God punished all of them in that land.
Tunaposema Mungu aliwaangamiza wote, ni wale wote ambao wametoka wapi? Misri.
When we say God destroyed all of them, it means for those people who came from Egypt.
Yaani wale waliozaliwa jangwani ndo wale sasa walifika Kanani.
So those who were born in that journey, in that desert, are those that made Cain.
Inamaanisha wale wote ambao walipata ile mateso, walifanya tofari, walikuwa na miungu, Mungu aliwaangamiza wote kwa ajili ya hapa kwenye tumesoma.
It means all of those people who made bricks and stuff in Egypt, God punished all of them.
Ukiendelea kusoma sura ya 14 utaona kwamba wanasema kwamba ni afadhali, yani walipopata upelelezi ni afadhali tena tujifanyie kiongozi na turudi kwenye nchi ya Misri.
When you go to the next chapter, you will see they even said it's better we can select another leader so we can go back to Egypt.
Mungu akawaangamiza wote.
And then God punished them again.
Na Mungu alipowaangamiza, Mungu alikuwa amesema kwamba Musa, nitawaangamiza wote alafu tena niinue kizazi kwa kupitia wewe.
And when God punished them, and God was telling Moses, I'll destroy all of them and then I'll bring up another generation out of you.
Lakini Musa akamwambia hapana, wale watu Farao atakaposikia ataona kama huna nguvu.
And then Moses said, no, if Pharaoh can hear this story, Pharaoh will say, why? This God doesn't have power.
Lakini neno la Mungu alisema ataangamiza, na aliangamiza tu.
But God said, I will destroy, I destroy.
Hakuangamiza kwa jumla, lakini mmoja mmoja polepole wote wakaisha.
He did not destroy all of them at the same time, but he was destroying them one by one.
Na ndio maana wawili wakafika wakawaongoza wale wana wa Israeli.
And that's why only two people made Cain and led the people of Israel.
Nimesoma hapo kwa sababu watu wengi tuna imani ya kwamba tunapokusanyika wawili watatu wachache tunaona kama hatuna Mungu na hakuna mahali pazuri.
The reason why I say this is because many people, when they see we are few in numbers, they feel like maybe God is not here, or maybe this is not a right place.
Kuwa wengi kuwa wachache sio ndio inafanya mahali iwe kanisa.
To be many, to be small is not what make a church.
Kinachofanya kanisa kuwa kanisa
What make a church to be a church is I, is you.
ni mimi, ni wewe, kama akili yako imebadilika.
If your brain change, your intelligence change, your mind change.
Yaani fikra zako zimebadilika.
If your thought change,
Kuna watu wanakosa kumwamini Mungu kwa sababu majirani na ndugu hawamwamini Mungu.
there are people don't believe God because their neighbors and friends, they don't believe God.
Kuna watu ambao hata kama anajua hiki ninachofanya ni dhambi, lakini kwa sababu yuko kwenye mchanganyiko wa watu anaamua tu kufanya ili wale watu wasimseme vibaya.
There are people, even if they know what I'm doing is a sin, but because they are in the midst of many people, they feel, let me just do it.
Ndugu yangu, kama umemwamini Kristo, simama na Kristo.
My brethren, if you believe Christ, just stand for Christ.
Ukisoma ile Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 13 na 27 pale.
When you read the book of Matthew chapter 7, 23 to 24,
Yaani ukianza ile sura mstari wa 13 na kuendelea mpaka 27,
when you read verse 13 up down to
27.
17,
27, yaani ukisoma Matthew chapter 7 verse 13 to 27,
if you read Matthew chapter 7, verse 18 to 27,
unaweza tusomea hiyo 13 na 14 na mengine mtasoma peke yenu.
please forget Matthew chapter 7, verse 13 to 14.
13 to 14.
Matthew chapter 7, verse 13 to 14.
Ndio.
Inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana
maana huo mlango ni mpana
na njia ni pana iendayo upotevuni,
na njia ni pana ambayo inaenda kwenye upotovu.
Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Na ni wengi wanaoingia kwenye mlango unaoelekea upotovuni.
Bali mlango ni mwembamba
Bali mlango ni mdogo ama ni mwembamba,
na njia imesonga iendayo uzimani,
na hiyo njia imesonga iendayo uzimani,
nao waionao ni wachache.
nao wanaoiona ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Watu wengi wanafikiri labda kuwa watu wengi mahali ndio inawafanya kuwa kanisa kuwa kanisa.
Many people believe when there are many in a church, that make it to be a church.
Sio kusema kwamba kuwa wengi sio ndio kanisa, hapana.
It's not that when you guys are many, it's not a church, no.
Lakini unapaswa kujua ya kwamba ninaenda hapa kama kanisa, je, mimi mwenyewe nimejiandaaje?
But you have to remember this. I go here as a church, but I personally, what's my situation inside me?
Je, hofu ndio inanifanya niingie hapa
Is that a fear that make me go to this place?
au ni tumaini ndilo limenifanya niingie hapa?
Or is a hope that make me go to this place?
Kwa sababu kuna wengi wanaenda makanisani kwa kuhofia wanaweza semwa vibaya mitaani.
Because there are many that go to church because they have fear of friend or relative to speak bad about them.
Watu wengine wanakosa kuja kanisani kwa sababu wengine wanaweza wasema vibaya pia.
Others, they don't come to church because they feel like people will say bad about them.
Kama nikiwa kijana kwa mfano,
As a young man or young women,
marafiki zangu wote ni vijana,
all my friends are young.
hawana, yani hawaendagi kanisani.
They don't go to church.
Sasa wasipokwenda kanisani, nikisema mimi niende, naweza kuwa na ile desire ya kwenda kanisani, lakini naogopa marafiki zangu.
So if they don't go to church and I go to church, if I say I go to church, I feel like, oh, no.
Nilikuwa niko kanisani sasa.
I was in a church now.
No, niko kanisani sasa na marafiki zangu, ama hapa nasikia neno la kunibadilisha fikra na kubadilisha jinsi napaswa mimi kuwa.
I'm in a church now. And I hear a message to change me.
Unakuta kwamba nitashindwa kubadilika kwa sababu wale marafiki watanicheka.
You see, I will struggle to change myself because I feel like my friend will lie at me, will be laughing at me.
Na ndio unakuta watu wanaishi na hofu.
And that's why you see people are living in fear.
Lakini nataka nikupatie jambo moja leo.
But I want to tell you something today.
Tunapokuja hapa kanisani,
When we come to church,
tumekuwa tunatumaini.
we have hope.
Hiyo tumaini ndilo limetufanya tukusanyike hapa.
And the hope that make us to be all of us together here.
Na tumaini letu liko kwa Yesu Kristo.
And our hope is in Jesus Christ.
Na kama tumaini letu liko kwa Yesu Kristo,
And if our hope is in Jesus Christ,
tunapaswa kuenenda kama tumaini letu lilivyo.
we must go the same way as our hope is.
Hatupaswi kuenenda kwa hofu.
We cannot go with fear.
Hata kama watu ni wengi
Even if there are many people that are in their own way.
wako upande wao, marafiki zako ni wengi,
Your friends are many.
hawaendi kanisani, na hata kama wanaenda kanisani hawana mabadiliko yoyote.
They don't go to church. And even if they go to church, you don't see change anything.
Unaogopa kubadilika kwa sababu utawaumiza.
And you fear to change because you might hurt them.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama tunakuja kanisani,
So once we come to church,
nimesema kuna makundi ya watu 12 walienda kufanya upelelezi.
I said with a group of 12 people who went to do the investigation.
Ni kama watu 12 wakuja walete hapa ushuhuda.
It's like 12 people coming here to give testimony.
Watu 10 waende upande wao
10 we go their own way,
na watu wawili waende upande wao.
and 2 we go to their own way.
Kwa haraka haraka mimi na wewe tutakubaliana na watu 10.
In a very quick way, we will agree with those 10 people.
Tutaona ya kwamba hawa wawili ni waongo,
We feel like as the 2 people are liars.
hawa wengi ndio wako kweli,
Those who are many are telling the true story.
kwa sababu akili zetu zimekubaliana kwamba kilichosemwa na watu wengi ndicho cha kweli.
Because our brain has been set up in this way. What's said by many people, that's correct.
Na ndio maana unakuta hata makanisani wahubiri, wachungaji wameshindwa kurekebisha watu, kuambia ukweli ambao wanaojua,
And that's why because you see even in the churches, pastors or preachers don't tell people the truth because of people.
kwa sababu wanahofia nikikwambia ukweli la neno la Mungu utatoka, hautakuja kanisani.
Because they fear once they tell you the truth, you might leave the church.
Nikikwambia kwamba mama, dada, kaka, hivi tunavyoishi na neno la Mungu haviendani kabisa.
If I tell you, brother, sister, what we are living, it doesn't go together with the word of God.
Mfano nikisema
For example, if I say,
Paulo anasema kwenye Timotheo wa kwanza
as Apostle Paul said in 1 Timothy,
ile sura yake ya 4 mstari wa 12,
in a chapter 4, verse 12,
12, inasema kwamba
the Bible says,
kijana, usiruhusu mtu awe yeyote akudharau kwa sababu wewe ni kijana,
it says, young, don't let anyone underestimate you because you are young,
lakini uwe kielelezo.
but be a role model.
Analeta vitu pale.
And then he bring up stuff.
Wakati unakuwa kijana uliookoka,
Once you are a young who's born again,
Paulo anatuambia kupitia Roho Mtakatifu kwamba unapaswa kuwa na usemi ulio bora,
the Apostle Paul said, you must have a good talk.
kwa sababu kama umeokoka, umeokoka tu.
Because once you get born again, you are born again.
Ukijichanganya mara unaonekana umeokoka, mara uokoki, watu unakuwa unawaweka watu kwenye confusion,
And once you mix up yourself, it's like you're born again or you're not born again.
inakuwa sio vizuri.
You even confuse people. It's not good.
So Paulo anasema uwe na usemi mzuri.
So the Apostle Paul said, have a good talk.
Unapokuwa unazungumza, zungumza vizuri na wengine.
Once you talk to people, speak with a good talk.
Mwenendo wako uwe mzuri.
Your habit must be good.
Mwenendo ni kama maisha yako yote yaonekane kweli wewe ni mtu wa Mungu.
Your conduct is like your lifestyle. Your lifestyle has to show people you are born again.
Lakini hapa kama tuko wote hapa, niseme kwamba hii hiki na hiki na hiki, 1 2 3, ndugu zangu, hata kama tuko hivi tunaweza kuwa tunakukubali, lakini badilika hiki na hiki na hiki.
Even if I say here, please, even if we all hear about this, this, and this are not good, please change it.
Wengi hawatakuja Jumapili inayokuja.
Many will not come the next Sunday.
Wengi wanataka tu tuwaambie kwamba tuko sawa, tuko sawa.
Many, they just want to hear, well, we all good, we all good.
Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu aliwaokoa hao watu kuwatoa kwenye mikono ya Farao,
But I want to tell you, my friends, God set them free, those people from the land of Egypt,
jangwani akawaua
and then he destroyed them in the desert.
jangwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaweza kukuleta hapa kanisani
So God can bring you here to church,
na anaweza kukuuia hapa kanisani
and he can destroy you here in a church if you don't change.
usipobadilika. Na kama umeamua kuwa Mkristo,
And if you really say, well, I decide to be a Christian,
usifanye Ukristo wako udharauliwe kwa sababu uko kijana. Hapana.
don't make your Christianity to be underestimated because you are young.
Tunaambiwa usafi, tuwe wasafi.
As we are taught to be clean,
Watu wengi wanautafsiri usafi kwa hali mbaya.
many people translate this cleanness in a wrong way.
Kama sisi wa Afrika tumetranslate usafi kwa hali mbaya. Tafadhali.
As we African, we translate cleanness in a very wrong way.
Kwetu sisi tumeona usafi ni kuvalia nywele za Wahindi.
For us, we see to be clean is to put on Indian hair.
Kwetu tumeona usafi ni kubadilisha rangi ya ngozi yako.
For us, we see cleanness is to change your skin color.
Hiyo sio kweli.
That is not true.
Hiyo sio kweli.
That is not true.
Na hiyo ndio wengi wameamini.
And that's what many people believe.
Ukiwaambia kwamba sio kweli hawawezi wakakubali.
And once you tell them it's not true, they will not believe it.
Kwa sababu makanisa makubwa, wamama wa baba wananawia, wanavaa mawigi, wanavaa vingine na watu wanaenda.
Because in a big church, we see men and women, they all bleach their skin, and people are going there.
Na hivyo nawafanya kanisa zijae, na wale wanaosema ukweli kanisa zijae.
And that makes the big church to continue being full, and those who speak the truth, the church is not going to be full.
Lakini mama, baba,
But mom and dad,
kama unataka kuokoka kama vile hawa Kalebu na Joshua wamefika kwenye nchi ya ahadi,
if you want to be born again and get salvation as Caleb and Joshua made the promised land,
lazima ukubaliane na neno la Mungu.
is must to obey the word of God.
Kwa sababu Biblia inasema, ukisoma hapo inasema kwamba Joshua na Kalebu walimuona Mungu, walimtanguliza Mungu kwa yale mambo waliokuwa wameyasema mbele ya wana wa Israeli.
Because the Bible says there down, Caleb and Joshua, they put God front for the things they saw.
Hawakuona ukubwa wa jeshi, ukubwa wa watu, waliona Mungu aliyewatuma na Mungu amesema wataingia.
They didn't see the number of people of how the giant people were. They only saw God who sent them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na kama umeamua kuja upande wa Mungu,
And once you decide to come to the God's side, just be to God's side.
kuwa upande wa Mungu. Vijana wenzangu, tunavaa vibaya.
My brothers, Or my young fellow, we dress wrong.
Unaweza kuta tuko hapa kanisani na makanisa mengine,
You might say we are here in the church, and there's many churches.
lakini jiulize mwenyewe una utofauti gani na yule ambaye kijana mwenzako ambaye haendai kanisani?
And what's the difference in you between you and the person that doesn't go to church?
Hivi unaona wewe ukisimama na yeye ni tofauti gani? Wewe umekuja kanisani na yeye ambaye hayuko kanisani, ni nini kinawatenganisha?
If you both stand, what do you see the difference between you who go to church and the person who doesn't go to church?
Wengine wanasema Mungu anaangalia roho, angalii mwili.
What's the difference? Others will say God only look in heart, he doesn't see the outlook.
Mnamsemea Mungu uongo.
You are telling lie to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tusomee Wathesalonike wa pili sura ya 5 mstari wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 23.
Read for us the book of First Thessalonians chapter 5, verse 23.
First verse 23.
First Thessalonians.
Inasema ya kwamba Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Mungu wa amani mwenyewe Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa.
Our God of peace should clean you guys.
You will read eh?
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu,
Twende polepole mwalimu. Nini na nini? Atutakase kabisa nini?
Let's go step by step.
nanyi nafsi zenu na roho zenu
Atutakase nafsi zetu, roho zetu.
na miili yenu.
Miili ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Let God clean your heart, your soul, and your bodies.
Can you read? Is chapter 5. First Thessalonians chapter 5 verse 2.
First Thessalonians chapter 5, verse 23, right?
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tunamsemea uongo kama vile hao wengine wamesema uongo eti kwamba tumeonekana tumejiona kuwa mapanzi na wao ndivyo wametuona.
We are lied to God like how those people said, we look ourselves like grasshoppers.
Yes.
And the very God of peace sanctify
Very God of peace sanctify
you wholly.
you holy.
And I pray God your whole spirit and soul and body
And I pray God your Holy Spirit, your spirit and the soul and the body
and soul and body be preserved blameless
be preserved blameless
unto the coming of our Lord Jesus Christ.
until the coming of our Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sasa wewe una body yako hauitunzi vizuri.
Now you don't look after your body.
Heart hauitunzi vizuri.
You don't look after your heart.
Nafsi yako hauitunzi vizuri.
You don't look after your soul.
Alafu unaungana na watu ambao wanasema Mungu angalii roho, Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia roho.
And then you join the group that say, God doesn't look the outside, he look only the inside.
Mungu anaangalia vyote ndugu zangu.
God look both.
Hivi nikikula ugali, tuseme nikikula kitu kibaya
Let's say if I eat some wrong things.
ama nikikula tu ugali, sijui ugali utasemaje?
Let's say if I eat ugali,
Ugali. Kama ni ugali mweusi
if it's a black ugali,
itakuja ugali rangi gani?
what color will be?
Majority inaweza kuja black.
Majority, that food will come black.
Ama nikipanda maharagwe
Let's say if I plant beans,
natarajia kuvuna nini?
what am I expecting to harvest?
Kwa hiyo Mungu
So God,
anataka mtu anayemwamini.
He needs people who believe in Him.
Hatuko hapa wachache, kama hatuko mapenzi ya Mungu, Mungu hayuko na sisi.
We are not here as a small group. Even if we are not doing the will of God, God is not with us.
Na hata kama mkiwa wengi mkifanya mapenzi ya Mungu, Mungu yuko pamoja na nyinyi.
Even if you can be in a big number, if you do the will of God, God is with you.
Kwa hiyo Mungu anaangalia mwili kwa sababu mtu iko composed na vitu vitatu.
So God look at the body, because human being is composed with three things.
Iko na mwili, mwili ndio hii yote, iko na macho, iko na masikio, iko na kinywa, iko na kila kitu.
He has body. The body is all of this with nose, ears, and all of that.
Mtu iko na roho
Human being has heart.
au moyo, na mtu ana nafsi.
He has heart. And he has the soul.
Nafsi ndio wewe mtu ambaye watu wanasema that one is not a person, that one, yani ile soul.
That's heart is that what qualify a man to be a man. That's why you see people say, no, this guy is not a person.
Uko mtu lakini watu wanasema huko mtu.
You are a human being, but people are saying you are not a human being.
Wanachosema sio mwili.
What they are talking about is not your body.
wanasema nafsi yako.
They are saying about your soul.
Haufanyi kama unavyohitajika kufanya.
You are not doing the way you are meant to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na roho yako ndio Mungu, roho wa Mungu anakaa kwenye roho yako.
As your heart, the Spirit of God dwell in your heart.
Ndio maana Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Mungu,
And that's why the Bible says your body is a temple of God,
roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
and the Spirit of God dwell in you.
Kwa hiyo kama kijana, kama mama,
So as a young man, as a mom, as a father,
kama baba, kanisa linapaswa kuwa kanisa ambalo limetakaswa mwili, roho na nafsi.
as the church must be a church which is sanctified spirit, soul, and body.
Kwa hiyo usiende sehemu kwa sababu tu ni wengi au ni wachache.
So you don't just go to a place because there are many or small.
Na kama ukitaka kubadilika, badilika leo.
And if you want to change, please change today.
Na unapoambiwa hiki ni kibaya, hakiendani na neno, hatutembei kwa mawazo yetu, tunatembea kufatana na hiki.
And if you're being taught this thing is wrong, we are not speaking our own thought. No, we follow the Bible.
Nikikuja na maneno yangu msikubali.
If I come up with my own ideas, please don't accept it.
Lakini kama kweli unamfuata Mungu kwa kufuata neno la Mungu,
But if you really follow Jesus by following the word of God,
unaposikia neno hapa usifanye moyo mgumu.
once you hear the word of God here, praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wenzangu, kama tunapenda kumtumikia Mungu,
Please, young men, if we just want to save God,
Biblia inasema tuna nguvu
the Bible says we are strong,
na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu.
and the Spirit of God dwells in us.
Sisi tumemshinda shetani.
We have overcome the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ukisoma ile Yohana wa kwanza sura ya 2:14 nasema vijana, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu muna nguvu.
If you read First John,
First John chapter 2 verse 14
when you read First John chapter 2 verse 14,
inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu muna nguvu
it says, I got to you, young men, because you are strong,
na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na nyinyi vijana mumemshinda shetani.
and the Spirit of God dwells in you. And you young men, you have overcome the devil.
Kwa hiyo uko na nguvu
So you are strong,
na uko na Roho wa Mungu
and you have the Spirit of God, and you have overcome the devil.
na umemshinda shetani. Sasa we mwenye umepewa hivyo lakini unashindwa na shetani.
But look, you have been given all of this, but the devil has defeated you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Kama tunataka kubadilika, tubadilike.
If please we want to change, let's change.
Kama tunapenda kwamba tumtumikie Mungu, acha tumtumikie Mungu.
If you want to save God, let's save God.
Tuwe barua ya kusomwa vizuri.
Let's be a letter which can be read very well.
Na kuna tofauti ya aliyeokoka na asiyeokoka.
And there is a big difference between a born again and not born again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani, kijana mwenzangu, mama, dada, sisi sote tuache.
So there's some few people, all of us, we have to leave them, quit them.
Tunajua ni vigumu kitu ulichokipenda
We know it's hard. As the things that you've been loving for many years, to leave them all over the sudden
ukiacha kwa ghafla inakuwa vigumu.
is hard.
Nilikuwa kule Adelaide huwa naishi,
In Adelaide, where I live,
huwa wamama wananawia,
the women love to bleach their skin.
wanavaa mawigi.
They put on wigs.
Sasa kuna wamama ambao wanasema mimi nimeanza hivi vitu zamani,
The women that say, well, I started these things very long time.
lakini kuiacha sasa naogopa nitakuwa mweusi sana,
But to leave these things, I feel shame. I'll be so black.
sasa itakuwa vibaya.
So I'll be look ugly.
Lakini nimemshukuru Mungu, kuna wanawake wamebadilika.
But thank God I've seen some women have changed.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu haubadiliki kwa sababu ya mtu akuone,
Because you don't make a change because people to see you.
unabadilika juu ya Kristo.
You make a change because of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Watu watakucheka leo,
People will laugh at you today,
lakini kesho utakuwa vizuri.
but tomorrow you'll be good.
Na kitu ambacho naweza kuambia,
And the things I can tell you,
ishi kama ulivyo,
live the way you are.
jikubali jinsi Mungu amekuumba.
Accept yourself the way God created you.
Uko mfupi, uko mfupi.
If you are short, you are short.
Uko mrefu, uko mrefu.
You are tall, you are tall.
Uko mnene, uko mnene.
You are big or fat, that's why.
Uko mweusi, uko mweusi.
You are dark skinned, that's how you are.
Sio dhambi, sio aibu.
It's not a sin. It's not a shame.
Ni sisi ndo tumejianza kujifanya kwamba uweusi ni dhambi au uzungu ni fahari.
It's us that we make it feel like it's a sin to be, or it's a shameful to be dark. No, it's not.
Mungu amesema amemuumba mtu kwa mfano wake.
As the Bible says, God created a man In his own image.
Sijui mtu alikuwa wa wapi, sijui wewe ndo si, nyinyi mnaweza sema alikuwa mzungu, mweusi, Mwarabu, mwana ama nani.
I don't know what the color of that person was. You can say if the first person was black or brown or Arab, I don't know.
Sisi wote tuko sawa.
We all equal.
Kuna wazuri katika upande huu, kuna wazuri wabaya katika upande huu.
There is good people on this side, there are good people, bad side in this people.
Na wewe uko peke yako duniani au amuko wawili.
And you are unique, you are just you. You are not two in this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na usijilinganishe na mtu mwingine.
I don't compare yourself to someone else.
Usiende kwenye mira alafu useme kwamba mimi na mimi ningekuwa kama ule.
Don't go to a mirror and say, I wish I would have been like that person.
Mwambie Mungu niwe jinsi, nifanye niwe jinsi unavyotaka mimi niwe.
Tell God, please make me the way you want me to be.
Kuwa huru.
Be free.
Jisikie amani.
Feel peace in you.
Usijione kama umekuwa hivi na vile ndio unadharaulika. Hapana.
Don't see like to be like this as this. I'll feel like embarrassed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Najua muda wetu umekwisha.
I know our time is finished.
Neno langu tu la siku ya leo ni kwamba sio kila neno ambalo limekubaliwa na wengi limetoka na Mungu.
My word today is not every word that many believe are supposed to be coming from God.
Lakini wengi wanaenda upande ule hata kama ni wa uongo.
But many, we follow the big number, even if they are telling lies.
Kwa hiyo kunapaswa kuwa tofauti ya kuamini na mtu ambaye hakuamini.
So we must have a difference between those who believe and those who don't believe.
Niwashukuru sana kwa nyinyi wote ambao mmesikia neno la Mungu.
I thank you for all of you guys who heard the word of God.
Endapo utakuwa na swali
If you have a question,
unaweza niona baadaye.
you can see me after church.
Endapo kuna mahali haukuelewa
If there is a place you didn't understand,
kwa sababu ya muda unaweza niona baadaye.
because of the time, you can see me after church.
Usiogope.
Don't be afraid.
Na kama umesirika,
And if you felt offended, please, sorry.
samahani, lakini tumekuja hospitalini hapa
But we are come to the hospital
kwa ajili ya kupona.
so we can get healed.
Mungu anasema tukuje jinsi tulivyo,
God said, come the way we are,
lakini hatuwezi rudi kama tulivyokuja.
but we can never go back the way we came in.
Nakumbuka ya kwamba tulisema kubadilisha mtazamo,
I remember, change your mind, change your thought.
repent, kutubu.
Repent. Repent.
Ni zaidi ya kusema niko mwizi, ni zaidi ya kusema niko kahaba, ni zaidi ya vile.
Repentance is more than just saying, well, I'm a prostitute, I'm a thief. No.
Tujikubali tulivyo na tumtumikie Mungu kama vile Mungu alivyotuumba.
Let accept the way we are and serve God the way we are.
Praise and worship wa dada, kujeni muimbe hapa.
Praise and worship, please come and sing for us.
Mungu akiwapa nafasi tuimbe.
If God gives you a chance,
Muko na talent za mzuri sana.
you have a good time.
Usisubiri hizo talent uzitumikie nje, tumika hapa.
Don't wait for to go and use the talent outside. No, use your talent here.
Mungu atubariki sana.
And God bless all of us.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumepata kibali machoni pako cha kuweza kusimuliana kama vile ulivyosema, njoni tusemezane. Dada zangu, kaka zangu, ndugu zangu, tumekusanyika wote hapa katika siku ya leo kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya kukuabudu. Tumeomba, tumeimba, tumeabudu na tumesikiliza neno lako. Sasa Bwana, tunaomba ya kwamba, ninaombea ndugu zangu sisi sote, haya machache ambayo kila mmoja amechukua, acha Bwana yafanye kazi. Maana nyumba haijengwi kwa siku moja, nyumba inajengwa polepole. Tofali hili ambalo Bwana nimeliweka na ambalo watumishi wengine wanaliweka, acha Bwana tuendelee kukamilisha nyumba hii kila wakati na kila saa. Roho Mtakatifu, ongoza vijana, ongoza wamama, ongoza sisi sote. Yale yote ambayo tunaona kwamba ni magumu kuyaacha, Mungu tusaidie. Maana msaada wa kweli unatoka kwako. Mwanadamu anaweza akaseme, anaweza akapande, lakini usiponyesha mvua na kukuza chakula, hakuna tunaweza kukipokea. Lakini tunakutumaini wewe ambao umeanzisha kazi hii, tunaamini ya kwamba utaiendeleza na itakuwa mpaka mwisho.
Amen.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Clap for Jesus.
Amen. Amen.